Karibu tena, kipindi ni Jukwaa la KTN. Katika jumbe zenu hapa naona kuna huyu bwana anaitwa Alex Otiende anauliza ni vipi mambo ya kuchagua jaji mkuu yamebanwa, wamefichwa, kwamba hizo taarifa zimefichwa sana. Utajibu baadaye. Kuna huyu bwana anaitwa nani? Mimi ni James, nauliza mbona serikali ukataza watu kuweka? Hapana, huyu ni soma. Hello, naitwa Zefania. Ni mahitaji gani mtu anapaswa kutimiza ndiposa aweze kufanya kazi na NGO? Swali langu kwa mgeni wa siku ya leo. James Kamande kutoka Dandora anasema Mungu amubariki, awabariki kwa kutuelimisha na kutujuza. Asante sana James Kamande. Kuna huyu bwana kutoka NYS Ruaraka, nilimwona hapa. Mimi ni James Zefania, James Kamande. Jacob Lawrence Osere kutoka Teso, swali ni mbona sisi hatuoni hizi shirika? Anasema hawazioni ama shirika kwa mfano hata shirika lako watu hawalijui bwana.
Muhimu tujue kuwa shirika lisilokuwa la serikali sio serikali. Na serikali ina uwezo wa kuwa kila mahali. Shirika lisilokuwa la serikali huenda kufanya kazi katika maeneo fulani kulingana na ratiba ya mpango yake na kulingana na uwezo wa rasilimali zilizonazo.
Naam.
Sasa sidhani kama kuna shirika lolote lisilo la serikali linaloweza kuwa kila mahali katika nchi.
Naam.
Lakini endapo pengine huyo bwana aliye kule Teso ajaribu kutuangazia, najua kuna mashirika kadha wa kadha yanayofanya kazi juu ya mpango ya elimu, mpango ya maji.
Ndio.
Sasa yale pengine hayajamfikia yeye, lakini asija akasema hayako, kwa vile yeye hawajachimba maji kwenye boma lake.
Aha. Aha. Aha.
Kuna wale washafanya kazi na najua wako kule wamejaribu kuendeleza mambo ya elimu na mambo ya afya katika maeneo yale.
Alafu kuna huyu bwana kutoka NYS Ruaraka unit, mashirika yasiyo ya serikali hutumia mbinu gani kuajiri wafanyikazi?
Aha.
Anaitwa Samuel kutoka National Youth Service Ruaraka.
La muhimu ni kuwa siwezi zungumzia mashirika yote, naweza zungumzia shirika langu. Endapo kutakuwa na nafasi yoyote ya uajiri, mara kwa mara mimi hutoa habari nje na kwenye magazeti nikiitisha walio fuzu katika jambo hilo kuandika barua zao za maombi, kisha watatathminiwa na wale wanaofaa hupewa kazi. Sasa kwetu ni kujaribu tukumbuke, nafikiria tumepoteza maadili zaidi kama nchi na kanuni msingi za maisha mpaka wengi wetu hatuamini.
Naam.
Najua kuna wenzangu mara nyingi wataona mtu ametangaza kuwa kuna kazi hii katika gazeti, lakini bado wataniuliza, hey, bwana Maina, wamjua huyo? Ndiposa utusaidie tuone kama ataweza tuajiri, kwa vile mara nyingi hatujafata yale maadili. Sasa kila mtu ameendelea kuhofia kuwa pengine habari hii imetolewa tu kwa kufanya jambo fulani lionekane lilikuwa na uwazi, ilhali hamna uwazi.
Ndio. Aha.
Mimi niliajiriwa kwa kutafuta kazi tu, hakuna niliyejua katika shirika hili.
Aha.
Walitoa habari kuwa wamengelipenda msimamizi wa shirika katika eneo hili. Nilikuwa niko shuleni Ulaya, nikasema nataka kurudi nyumbani, nikatuma maombi na nikapewa.
Ukapewa.
Sasa hakuna aliyenisimamia, hakuna baba mkubwa aliyenishika mkono kunitafutia kazi.
Eti hakuna godfather.
Sasa yawezekana hakukuwa.
Kuna huyu anauliza kwamba je, shirika linalojulikana kama Sub-Sahara Africa Safe Promotion Foundation International limesajiliwa ama ile shirika lipi? Mimi sijalisikia.
Sijui, lakini muhimu ni mtu kwenda katika majadwali ya NGO Coordination Board na aulize jambo hilo, shirika hili limesajiliwa?
Naam.
Endapo litakuwa limesajiliwa, watakupa habari kamili. Endapo halijasajiliwa, pia watakupa habari. Lakini tukumbuke usajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali unafata sheria kadha wa kadha.
Aha.
Umuhimu tuliokuwa tukiipa sheria hii iliyopitishwa katika kipindi cha mwisho cha bunge iliyopita ilikuwa ni kuhamasisha sheria hizo zote. Ndiposa tusije tukawa tuna watu wanaosajiliwa wakitumia sheria fulani ama katika idara fulani ama katika wizara fulani pasipo watu kujua ni kanuni gani wanazozifata.
Aha.
Sheria hii tunayosema Iendelezwe mbele, ianze kutimia, inajaribu kuleta usajili wa mashirika yote yasiyokuwa ya serikali kwa pamoja, ndiposa tusije tukawa na wale waliosajiliwa na Wizara ya Mashamba, kwa vile kuna Perpetual Succession Act kule inawakubali watu kusajiliwa. Tukumbuke kuna ile Wizara ya Jinsia na Mambo ya Vijana pia inakubalika kusajili mashirika yasiyokuwa ya serikali, ilhali kuna hili halmashauri kamili la kusajili mashirika ya serikali.
Aha. Ndio.
Sasa unapofuata hizo zote, kuna pia watu wanaosajili kampuni isiyotoza, isiyofanya, isiyokulipa fidia, isiyokulipa pengine hundi baada ya kila mwaka endapo wamefanya biashara. Hayo yote sheria tuliyoitunga kwa minajili ya kuhamasisha sheria hizi zingine ililetwa na yule alikuwa mbunge Sofia Abdi.
Aha.
Ikawa imepitishwa, ikajadiliwa.
Ndio.
Viongozi wengi walio mamlakani sasa walikuwa kwenye bunge wakaipitisha. Mbona hatujaitimiza hiyo sheria? Hilo ndio swali linasema, tukitimiza sheria hiyo, utata ulioko kama anavyouliza huyu jamaa, tulisema kutakuwa na jadwali na ukitumia rununu utatuma jina tu la shirika, alafu utapata ujumbe unaokueleza kwa shirika hilo halitulijui, halijasajiliwa, ama shirika hilo limesajiliwa na viongozi wake ni huyu na huyu. Endapo kumekuwa na utovu wa kufata kanuni, basi unajua ni nani wa kumshtaki ili umwandame.
Basi mtazamaji, tunajadiliana kuhusu mashirika yasiyo ya serikali ambayo yanachipuka, ni mengi tu, yako katika idadi kubwa sana. Kwa hivyo ni muhimu basi tujue kwamba tujibu swali kwamba je, mashirika yasiyo ya serikali yanapaswa kuwekewa masharti na sheria za kuyadhibiti? Tunauliza kwamba je, mashirika yasiyo ya serikali yanapaswa kuwekewa masharti na sheria za kuyadhibiti? Tuma maoni yako katika @FrankOtieno, hashtag jukwaa la KTN ndio nambari ama ndio anwani yetu ya Twitter, ambapo tungependa kwamba utume maoni yako alafu tushirikiane katika kufanikisha kipindi hiki ama katika mada hii. Manake naona hapa kuna watu wanasema kwamba tunashukuru sana kwa kufafanua, kutufumbua macho. Tuwaomba pia muandae kipindi kitakachoangazia mashirika ya serikali na sheria zinazotumika kuyaendesha. Jeff kutoka Miritini. Alafu kuna huyu bwana anasema kwamba kupata kazi za kaunti mpaka kujuana, tutasaidika vipi? Kwa hivyo huyu ni kama amekuangazia kwamba jamani, shirika lako linaweza likawasaidia namna ya kuwaendea wale viongozi wa kaunti kwamba je, taarifa mnatoa vizuri? Je, mnapoajiri watu mnafanya vipi? Je, mambo yenu ni ya uwazi ama si ya uwazi? Unaona hapo bwana is very concerned.
Muhimu na tukumbuke kuwa sio tu serikali za kaunti ambazo zinaajiri watu, pia serikali ya kitaifa pia inaajiri watu. Na mara nyingi kwa kweli serikali za kaunti ndizo ziko karibu nasi na tutaenda kuomba kazi kule.
Ndio.
Najua kwa hakika kuwa hakuna serikali ya kaunti kwa sasa inayoweza kuajiri watu bila kutoa habari kwa wananchi. Endapo imefanya hivyo kwa kuwaandika watu wowote, basi wananchi katika eneo hilo wana uhuru na sheria itawaunga mkono kuweka tetesi kuwa hawakushirikishwa. Saa zingine utashirikishwa, si eti kwamba utapewa kazi wewe. Utashirikishwa kuhakikisha kuwa kumekuwa na uwazi,
Ndio.
waliokuweko ni watu ambao waliomba kazi na wanastahili kuajiriwa. Sasa kama wewe hukustahili kwa vile pengine hujahitimu, hakuna venye kaunti itakupa kazi. Mara nyingi itasema tungelipenda mtu aajiriwe kuwa msimamizi wa kitengo cha maji. Kama una ujuzi katika kitengo hicho, hawatakupa kazi tu kwa vile wewe umetoka eneo hilo. Tukumbuke hiyo. Lakini kuna kazi fulani ambazo zinaweza tengewa watu kutoka eneo fulani ambazo hazihitaji wao kuwa pengine na uzamili katika eneo kitengo fulani cha elimu.
Naam.
Basi kazi hizo ni lazima wao wapewe. Wasipofanya hivyo, basi serikali ya kaunti itaonekana kuwa imewabagua wananchi katika lile eneo.
Henry, shirika lako la Article 19 linahusika sana na kuhakikisha kwamba mwananchi anapashwa habari ile ambayo anastahili kuipokea. Je, mhakikisha kwamba maanake kila siku tunapoona kwamba mtu ameuawa, labda afisa fulani wa serikali ameuawa, uchunguzi unaanzwa, alafu baadaye taarifa hiyo inaenda tu hivyo, wananchi hawajui kwamba, kwa mfano sasa hivi hatujui kwamba uchunguzi wa aliyemuua Jacob Juma, uchunguzi huu umefika wapi. Je, mnaona kwamba mambo kama haya mnapaswa kuambia, kuishinikiza serikali ili angalau taarifa kama hizi ziwafikie wananchi?
La muhimu ni sisi tukumbuke tulijaribu sana, mashirika yasiyokuwa ya serikali yaliongoza majadiliano ya kuibadili ile Commission of Inquiry Act, ile sheria iliyo pale awali. Tungekuwa na ile tume maalum ya kuchunguza maafa kama hayo.
Naam.
Baada ya wao kutoa ripoti kwa rais, angeliiweka. Kwa sasa, endapo tutakuwa na tume maalum ya kuchunguza maafa kama ya Jacob Juma ama ya hawa wenzetu waliouawa Willy Kimani na wenzake, habari tume hiyo inayotoa habari hiyo kwa rais atawajibika kuchapisha ripoti hiyo kwa muda usiozidi siku 60.
Ndio.
Sasa yale mambo ya kuwa habari hii ilitolewa kisha ikawa imefichwa mahali haitakuweko tena.
Aha.
Pili, tukumbuke saa nyingine bado uchunguzi unafanyika. Sasa habari yote haiwezi ikatolewa, kwa vile endapo itatolewa itahitalifiana na wale wanaofanya uchunguzi.
Ah.
Tusije tukafikiria tu kuwa kila habari itatolewa kwetu kila mara, ilhali bado uchunguzi bado waendelea, bado kuna wale wengine ambao haki zao za faragha na haki msingi pia zisije zikawa zimekiukwa, kwa vile mimi nahitaji habari na nisijali wewe pengine ni ndugu yako aliyefariki,
Aha. Mm.
ni dada yako pengine alivunjiwa haki zake.
Mm.
Sasa tuje tu tutoe hizi habari zote hadharani bila kuzingatia haki zao za faragha. Lazima tutathmini haya yote.
Aha.
Sasa kuna habari zitatolewa kimsingi, kuna habari utaitisha ndipo zitolewe, na kuna habari saa zingine hata unapoitisha hutapewa, na mahakama ndiyo itakayoangazia jambo hilo kuona kuwa unastahili kupewa ama hustahili kupewa.
Mm. Labda tukumalizia malizia, labda uelezee wananchi kwamba kauli ya mwisho kuhusu mashirika ambayo yapo hapa nchini kwamba je, tuko kwenye mwelekeo mzuri ama mkondo ambao tumeuchukua ni mkondo ambao ni wa kupotosha wananchi, hawajui kwamba mashirika yako vipi? Tueleze kwa labda kwa kumalizia malizia.
Kwangu mimi nafikiria hata tunapotumia takwimu zinazotoka katika ile halmashauri inayosimamia taasisi za kijamii, imeeleza kuwa asilimia 88 ya mashirika ambayo yamesajiliwa wao hutoa habari wanavyohitajika.
Naam.
Ni asilimia tu pengine 18 ambayo hayajatoa habari hiyo, lakini tunapotathmini tunakuta pengine katika hiyo asilimia 18 kuna mashirika ambayo hayakuweza kufanya kazi, hayakupata fedha, kisha yakawa yalisajiliwa ndio, lakini hayajakuweko, hayajatenda kazi yoyote.
Ndio.
Ilhali pia kuna mashirika kiwango kidogo ambayo pengine yamekiuka zile kanuni na maadili ya uwajibikaji na uwazi, ambayo sisi twasema sheria hii ikitimizwa itakuwa sheria nzuri ya kuwashika wao.
Mhm.
Tusije tukawa tunasema tunataka kuwashika wao na hatujatimiza hii sheria, kwa vile tutatumia sheria gani sasa kuadhibu?
Aha.
Hilo ndilo msingi. Tatu ni tukumbuke kuwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanawaajiri watu takriban nusu milioni na yanachangia katika ukuzaji wa uchumi wetu kwa kiwango kikubwa, karibu asilimia 19.
Ndio.
Sasa wengi wetu tunaposema pengine mashirika haya ni ya watu kibinafsi ndio wanaotaka kunufaika na si jamii msingi, tukumbuke kuna maeneo ambazo shule zilizoko zilijengwa na mashirika yasiyokuwa ya serikali. Hospitali na zahanati zilizoko zilijengwa sio na serikali, zilijengwa na mashirika yasiyokuwa ya serikali.
Aha.
Kuna maeneo ambao maji wanayoyatumia yamefadhiliwa na mashirika yasiyokuwa ya serikali.
Kweli.
Tusije tukasahau tunapotofautiana na mtu kwa vile amesema jambo ama ametofautiana na wewe kwa misingi fulani, ukawa unamhujumu, Unahujumu shirika. Serikali ipo, mashirika yasiyokuwa ya serikali yatakuweko, na kila mwananchi ana wajibu na haki ya kujumuika na kushiriki na wengine. Isije ikawa mtu ameamua kushiriki na wengine na kuwa amekubagua wewe, ukaanza kusema kuwa hafai kuwa na haki hiyo msingi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunafikia kikomo cha kipindi cha leo, ambapo basi ningependa tu kusoma baadhi ya jumbe zenu ninapofunga fungasha virago vyangu hapa. Kuna huyu bwana anasema kwamba ni vyema kuwe na masharti ya kudhibiti mashirika mengi yametapeli wa Kenya. Kwa mfano akataja nini fulani hapo ambayo sitaitaja mimi. Iliwatapeli wa Kenya Agosti mwaka 2015 Kasarani, na bado lina watapeli wasiojua uhalali wake. Ni Ben kutoka Kitale. Asante sana mtazamaji kwa michango yenu na kwa kuniazima masikio yenu. Hivyo basi ningependa kusema kwamba tulikuwa na mgeni wangu Bwana Henry Maina ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mashirika yasiyo ya serikali, na vile vile amejaribu kufafanua sheria ambazo zinapaswa kufuatwa unaposajili mashirika kama haya. Na basi wewe Mkenya, basi unapaswa kujua kwamba una haki ya kujua shirika fulani linafanya vipi na mambo yake, katiba yake iko vipi, ili usije ukatapeliwa. Jina langu ni Frank Otieno, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe. Kwa niaba ya mwenzangu Zubeida Koome ambaye yuko likizoni kidogo, kipindi cha Jukwaa la KTN litaendelea hapo kesho. Kwa heri kwa sasa.